Tutafanya kama siku 10. Mchezo wetu wa Azam hatuchezi, tunaenda nyumbani, tunapumzika siku 2, alafu na wachezaji wenye tuta fitness ingaliki chini kidogo, tunawaweka sawa sawa. Tunamshukuru Mungu kuona tulianza vibaya, lakini confidence hauwezi kusema unalaumu sana umekuja kufungwa na Simba, timu ya kimataifa. Hauwezi kulaumu sana ukasema eti unapoteza muda wa kikaa sana. Hapana. Unaangalia ule mwenye mko nao level sawa. Yes, tunacheza ligi moja lakini wako kimataifa, mazoezi ya wako mazuri kutuzidi kiuwezo. Unasikia? Hicho lazima mtu ukubali mbele ya kusema eti unataka kukompea na mtu, lakini ushindani unapaswa kuwa. Tunaenda kutengeneza timu, mechi ya kufuata tunaenda EF. Tunaenda kupambana kule, ni level yetu. Unasikia? Ile tuhakikishe kosa tatu unapata moja, inakuwa ni bora zaidi.
Swali la mwisho.
Tulifanya mwanzo tulikuwa hatufiki kwa wachezaji wa Simba. Nafikiri goli ya kwanza uliona. Yaani mtu afike anamwacha apige cross, unasikia? Maana yake kama haufiki, mchezaji mwenye akili anatumia ile kosa lako. Una kwa ujanja kadogo tu ndio ametumia Simba kusudi wa kusanyika. Hii ya kupiga pasi ni kawaida, tunapiga unapiga pasi, mpira hiyo ni kawaida. Lakini kale ka ujanja kile mtu anatumia kadogo kwa kile Mungu alimpa. Hapo ndio kile walituzidi. Kosa kufika mapema kwa opponent, alafu kuzuba kidogo, na sasa tunaipata sisi. Tuko tunatulia tunacheza. Tunafika fasi ya sehemu ya lazima sasa. Mtu anafanya wasiwasi, fasi ya kutoa pasi unakutana amepiga vibaya, fasi hizo ndio zimetukosa sana sana. Pia kukosa experience ya wachezaji, utulivu. Tulipata fasi kama 3-4 za kurudisha zile goli mapema tu. Lakini utulivu, mtu mwenyewe ana wasiwasi. Maana yake hapo ndo tulifeli kidogo tu. Lakini kwa vijana wamejitahidi kutumia nguvu zao na ujuzi wao na njia walioelekezwa mpaka dakika ya mwisho. So mwanzoni sisi tulicheza mechi tunatoka Singida, tucheza saa 8 tunamaliza game. Unamaliza game saa 10, saa 12 unasafiri unarudia Dodoma. Unalala asubuhi, unaamka tu unasafiri. Tulifika hapa kama saa 4 za usiku. Unaona hii safari nyingi, umemaliza mechi. Mwili ungaliki, lazima ni binadamu, haiko mashine, lazima mwili kwanza atukupata hata siku 2 za kusema tuna recover afadhali. Umeona kama kipindi cha pili watu walifunguka. Mpaka ikafika Simba na yenyewe inatulia, tukapata nafasi nyingi, ule utulivu ukakosa. Nafikiria na mchoko ulichangia. Ya kukosa confidence wakati wa fasi sahihi, wakati sahihi, na mchoko ulichangia. Nafikiria ni hivyo.